Kwa jina anaitwa Thomas Adrian Kipese, mchezaji wa mpira niliochezea Yanga miaka 3, Simba miaka 5, timu ya taifa Kajumulo Road Soccer, nimecheza professional Botswana. Tunazungumzia hii akademia ya watoto, timu za watoto wadogo akademia, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu fulani tunavikosea kwa sababu hata sisi tulitoka huko mpaka leo tumeonekana, kwa sababu mashindano yanatakiwa ya vijana yaanzie tangu shuleni kwao. Viwanja vya mpira vingi wanaviua kwa sababu wanaweka mambo ya madarasa. Unakuta kila shule, mimi nimeishi Magomeni Mwembe Chai, lakini kila shule Magomeni kulikuwa kuna uwanja, Mzimuni kuna uwanja, Makurumla kuna uwanja. Yani kila sehemu utaenda, sijui Tandale kuna uwanja. Yani kila shule lazima ina uwanja wa football na uwanja wa netball. Kwa hiyo serikali inatakiwa vitu hivyo hebu waviangalie, kwa sababu na mpira sasa hivi ni ajira. Timu za watoto wadogo sasa hivi ndio muhimu, ndio vipaji vyenyewe ndio vinakotoka huko, wanatakiwa wavizingatie, kwa sababu tunaangalia leo Simba na Yanga. Simba na Yanga wana timu za vijana, lakini hizo timu za vijana, hebu jiulize, Simba mwaka wangapi wana timu under 20? Mchezaji kutoka B, mchezaji gani waliompandisha mpaka leo? Tujiulize, Simba au Yanga, timu kubwa unazosikia inapandisha wachezaji na wanakuja kusumbua ni Mtibwa. Mara nyingi sana Mtibwa ndio inakuza vipaji, lakini hizi timu zetu tunazozitegemea ni ujanja ujanja tu, hakuna chochote wanachokifanya. Kwa hiyo yani inatakiwa serikali hebu angalie mashindano ya watoto wadogo ya mashuleni, tuzingatie kama zamani yafanyike. Kuna Shimuta, kuna Shimiwi, zote yakitokea shuleni tulikuwa tunasafiri mpaka tunaenda mamikoani na timu za shule za mikoa, mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, sijui Tanga, wapi, mnakutana mkoa mzima kama mnavyofanya ya mashirika, na huko ndo vipaji vitapatikana zaidi. Kwa hizi akademia nyingi naona zina ujanja ujanja tu kwenye kuchangisha changisha nini, kwa sababu hazina udhibitisho wa kueleweka. Unakuta timu ina mtu anakuambia na shule ya akademia lakini ina mipira 5. Hiyo unafundisha watoto gani kwenye shule hiyo ina mipira 5? Unakuta akademia nyingi sana una vitu vingi, unakuta wanaomba kwa wahisani ili waendeshe zile timu. Sasa utaendeshaje kwa staili hiyo? Kila siku utaomba fulani umombe mipira miwili, kesho umombe vile, alafu watoto unakuta wanachangishwa sana. Unakuta mtoto kwa mwezi anaambiwa atoe ada labda 30,000, mzazi anatoa, lakini mwendelezo uoni. Hebu tuangalie ndani ya hizo akademia tulizokuwa tunasema za watu binafsi wanaochangisha changisha watoto wanatoa, zimetoa watoto gani mpaka sasa hivi tangu anzishe? Kwa hiyo na mimi kwa binafsi naona kama ni timu nyingi za ujanja ujanja. Kwa hiyo inatakiwa serikali waliangalie kweli kama hizi akademia za watoto zitafutwe kweli za kweli na zizingatiwe na vigezo vizingatiwe, mpaka kweli tunamuona mtoto anatoka kwenye hizi timu mpaka anakwenda klabu kubwa inayoeleweka kama wenzetu tunaona, kwa sababu wenzetu tunaona tangu wadogo wote hao wana mifano. Wenzetu Ulaya unamuona mtoto tangu alivyokuwa mdogo anaondoka mpaka kweli anakuja kwa timu ya taifa. Sasa sisi kwetu hakuna vitu hivyo, ni maneno maneno, mwisho wa siku inakuja inakufa. Kuna watoto nakumbuka mara ya mwisho walipelekwaga mpaka Brazil kwenye mashindano, walifanya vizuri sana wale watoto, tukategemea hao wakirudi itakuwa hivi. Mwisho wa siku hata mchezaji mmoja hatujui walifia wapi wale watoto. Itasaidia kwa timu ya taifa kama kweli watu watawekeza kama kiserious, na hizo akademia zinazotolewa zisiwe za ujanja ujanja, na hata serikali zisimamiwe na iwe na vigezo kweli vya kunani. Inatakiwa kweli huyu ana akademia ya watoto hivi, sio watoto wanachangishwa changishwa hela tu mtaani, mwisho wa siku wanaishia tu kuzurura, matokeo yake wazazi tu wanatoa hela baada ya kutoa shule, alafu mtoto wake mwisho wa siku anakuta hamna, anaenda mtaani kama kawaida.